Mzee Paul Rotich inalilia haki baada ya jamaa wao Augustine Rotich mwenye umri wa miaka 26 kuuawa na watu wanaoaminika kuwa ni askari wa kulinda misitu yani KFS. Familia na majirani wanasema walisikia milio ya risasi kutoka msituni na kukimbia hadi eneo hilo la tukio ambapo wanadai waliopata majamaa watatu yani ambao ni askari wa KFS Robert Ngilimo, Hilary Bett na McDonald Wafula wakimpiga risasi Augustine. Na wanasema alikuwa na majeraha ya risasi na alikuwa anavuja damu. Marehemu alikimbizwa katika hospitali ya Eldama Ravine akiwa katika hali mahututi na baadaye akaelekezwa katika hospitali ya kaunti ya Nakuru ambapo alifariki kutokana na majeraha yake Ijumaa. Afisa mkuu wa upelelezi wa kaunti ya Baringo Mike Muya amesema watatu hao watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu ambapo ni hapo kesho.
Fika huko maaskari akatufukuza. Nikaambia sasa mnanifukuza, si basi nione hii kijana. Akaniambia mama, hatutaki wewe hapa. Sasa mimi nikaenda kabisa na nguvu. Akanisuia kabisa na bunduki. Akasema mama, hii maneno si mbaya. Nikaambia basi waje nione mtoto yangu.
Aliitwa kwa msituni aenda saidia wengine kazi. Mti ya boda zinaitwa kila mahali. Sasa yeye alienda. Sasa kuenda huko, kaenda shikwa huko. Kidogo mimi nakuja itwa kijana imeshikwa. Kufika huko hao ametwanga kijana yangu ameua.